Heshima kubwa kwangu kusimama mbele yenu katika maadhimisho haya ya kipekee ya Jubilee ya dhahabu ya mafunzo ya misitu nchini Tanzania. Tumekusanyika hapa leo kuadhimisha safari ya mafanikio ambayo sekta hii imepitia na kuangazia mustakabali wetu kwa kuzingatia kwamba suala la uhifadhi na utunzaji wa misitu ni suala ambalo linagusa jamii yote kwa kiasi kikubwa. Tunapoadhimisha miaka 50 ya mafunzo ya misitu nchini Tanzania, ni wajibu wetu kuangalia nyuma na kutafakari hatua tulizopiga katika miaka hii 50 na kuelekea mbele kwa matumaini na malengo mapya. Nichukue fursa hii pia kwa heshima na unyenyekevu kuipongeza serikali kwa maono na juhudi zake binafsi za kuleta maendeleo katika sekta ya elimu na uhifadhi wa maliasili nchini. Mbali na sera nzuri za kisekta pamoja na miongozo inayotoa serikali yetu, imeweka mazingira wezeshi kwa wadau mbalimbali kutekeleza majukumu yao na kuendelea kutenga fedha za maendeleo ya sekta hii kila mwaka. Katika kipindi cha miaka 50 tumeshuhudia mabadiliko makubwa katika mbinu na teknolojia zinazotumika katika usimamizi wa misitu yetu. Hata hivyo, tunakabiliwa na changamoto kadhaa kama vile uharibifu wa mazingira pamoja na mabadiliko ya tabia nchi. Ni muhimu kuwa na mikakati thabiti ya kukabiliana na changamoto hizi ili kuhakikisha kuwa misitu yetu inaendelea kutoa huduma muhimu kwa vizazi vijavyo. Nafasi ya misitu katika maisha na maendeleo ya nchi ni kubwa sana. Kwa hapa nchini kwa mfano, misitu inachukua eneo la zaidi ya hekta milioni 48 ambalo ni sawa na asilimia 55 ya ardhi kwa upande wa Tanzania bara. Misitu ina mchango mkubwa katika maendeleo ya viwanda, na kama tujuavyo, ongezeko la uchakataji wa mazao ya misitu huongeza nafasi za ajira, lakini pia huchachua ongezeko la fursa za kibiashara nchini. Itakuwa faraja kubwa kuona kuwa taasisi za utafiti na mafunzo kama SUA zinaendelea kubuni teknolojia rahisi kwa ajili ya wananchi vijijini wenye ujuzi na mitaji midogo. Tunatambua kuwa tafiti iliyofanywa na wizara yangu inaonyesha kuwa kwa mwaka 2021 pekee sekta ya misitu ilitoa ongezeko la thamani ghafi, yani gross added value, la shilingi za Kitanzania trilioni 4.65. Katika kipindi hiki cha miaka 50 zaidi ya wataalamu wa misitu 2630 wamehitimu mafunzo katika ngazi mbalimbali na kwa sasa wanasimamia misitu yetu hapa nchini, kadhalika na nchi mbalimbali za kikanda na kimataifa. Nachukua nafasi hii kuhamasisha kuimarishwa kwa ushirikiano wa kitaalamu kati ya ndaki ya misitu, wanyamapori na utalii hapa SUA na Wizara ya Maliasili na Utalii na wadau wengine wa misitu, maliasili na mazingira ili kuongeza ufanisi na tija katika eneo hili.
Tumekuwa sisi ni chuo kiongozi katika eneo la nchi za SADC lakini na nchi za Afrika Mashariki, kwamba ni sisi ambao tulikwenda kuanzishia Wakenya mafunzo ya forestry, tukaenda Zimbabwe, tukaenda South Africa. Hili la Bangladesh mimi nimelisikia leo, tunakushukuru sana Profesa. Kwa hiyo tumekuwa chuo kiongozi, lakini leo tukijitafakari kwamba je, wale tuliowaanzisha tukiwaangalia wao na sisi tukajitazama, kuna waliotukaribia, kuna ambao wametupita, au kuna ambao wanakwenda kutupita. Kwa mimi nataka nitoe wito kwamba kwenye hii wiki ambayo Profesa Temu hapa ametoa changamoto, ni wiki ya furaha, ni wiki ya kusherekea, lakini wiki ya kujiangalia upya, ya kujitathmini na tukafanya tafakuri. Kwa hiyo ombi langu Kwenye mawasilisho yatakayofuata, kwenye mijadala itakayokuwepo, niombe hilo tulipe kipaumbele, ili tutakapotoka hapa kwenye ripoti ya mwisho ambayo itaandikwa na kamati, basi sisi kama management ya chuo mtuachie mahala pa kuanzia kwenye hiyo transformation ambayo sio uchaguzi kwamba tutafanya au tutafanya, ni maelekezo ya serikali. Sisi ni chuo cha serikali, lazima tu comply. Kwa hiyo tuone kwamba tunaendelea kuwa chuo kiongozi kwenye hii sekta ya misitu.
Utalii ya Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo kama ilivyosemwa, ilianzishwa takriban miaka 50 iliyopita kwa lengo la kutoa wataalamu katika ngazi mbalimbali na fani mbalimbali za usimamizi na uendelezaji wa rasilimali misitu. Mheshimiwa mgeni rasmi, uhifadhi na usimamizi thabiti wa rasilimali hii muhimu ya misitu unahitaji mjumuiko wa kada mbalimbali za utaalamu, ikiwa ni pamoja na uzalishaji wenyewe wa miti, upandaji, utunzaji na uvunaji endelevu, lakini na mwisho uchakataji na utafutaji wa masoko ya mazao mbalimbali ya bidhaa za misitu. Sasa sisi kama Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo katika miaka hiyo 50, kwa ufupi tu, tulianza na degree hiyo ya kwanza ya misitu ambayo tunaita Bachelor of Science in Forestry, lakini ilizaa bidhaa nini degree nyingine ambazo zinaendana nayo ikiwemo usimamizi wa rasilimali za nyuki, yani Bee Resources Management, ambayo iko katika kampasi yetu ya Mizengo Pinda kule Katavi, kwa sababu hili ni jambo ambalo linaendana bidhaa za nyuki na bidhaa za misitu. Lakini pia ikazaa degree nyingine ya uongozaji wa thamani ya bidhaa za mbao au misitu, ambayo ni value addition kwenye forestry products. Kwa hiyo ilianza yenyewe, lakini katika kipindi cha miaka 50 na yenyewe imeweza kuzaa degree nyingine mbalimbali zikiwemo hizo tatu. Lakini chuo kama chuo hakikuishia kwenye kufundisha, kilifanya mafunzo haya kwa vitendo zaidi. Katika kuimarisha hicho, chuo kina kituo cha mafunzo kilichoko Olmotonyi Arusha, ambapo kuna msitu wa ekari karibu 800 ambao ni wa kisasa na umepandwa mzuri na unavutia, ambao unatumika zaidi kwa mafunzo kwa vitendo, na ni kituo mahiri ambacho kinatumika pia na watafiti na wanafunzi kutoka ukanda wa SADC. Inawezekana kikawa ndio bora zaidi kwenye ukanda huu wa SADC. Lakini pia tuna vituo mbalimbali vya mafunzo. Tuna kituo cha Kitulangalo ambacho kiko Morogoro hapa hapa ambacho tunakitumia pia kwa mafunzo. Lakini tuna msitu wa hifadhi ulioko Mazumbai Lushoto, takriban ekari 200 ambao nao tunautumia kwa mambo mbalimbali ikiwemo utalii, ikiwemo uhifadhi wa vyanzo vya maji, lakini pia kwa mafunzo. Lakini tumeanza kupanda msitu mwingine katika eneo linaloitwa Ifinga, wilaya ya Madaba, mkoani Songea, ambao ni msitu wa utakuja kuwa wa hekta 10,000, na kwa sasa hivi tumepanda ekari 200, takriban hekta 800, ambao wenyewe utachanganya mambo mengi ikiwemo na mafunzo na masuala mengine. Lakini pia tunaanza kutengeneza vituo mbalimbali kwa ajili ya uchakataji wa bidhaa hizo za mbao. Kwanza tuna kiwanda kilichoko hapa Morogoro.
Kusherehekea hatua hii tuliyoifikia ya miaka 50, na tutapata nafasi ya kujadili na kushirikiana wapi taaluma hii imetoka, wapi tulipo sasa, matarajio yetu ya baadaye ni nini kama ndaki na kama chuo kwa ujumla. Ninapenda kuwashukuru wote mliofika hapa siku ya leo. Uwepo wenu ni kielelezo thabiti cha ushirikiano tulionao zaidi sana katika kuendeleza taaluma na sekta ya misitu nchini. Sisi kama Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo tunaamini katika ushirikiano, ubunifu na kuwa na uelekeo wa pamoja, na nina imani pia ndicho kilichotuunganisha sote leo hapa. Ni matumaini yangu zaidi kuwa mawasilisho tutakayoyapokea kwa siku hizi tatu yatatoa dira na uelekeo mzuri katika kukuza taaluma ya misitu pamoja na kuendeleza mashirikiano katika taasisi na sekta mbalimbali kwenye tasnia ya misitu nchini.
Lakini nitakuwa mchoyo nisipotambua kazi ya kamati ya maandalizi kwa umoja wenu. Asanteni sana. Tunapoanza maadhimisho haya, karibuni sana katika kusherehekea, kujifunza, kutengeneza mashirikiano na kutumia fursa zote tunazoweza kuzipata ndani ya siku hizi tatu. Ninawashukuru sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, karibu sana Ndaki ya Misitu, Wanyamapori na Utalii. Karibu sana Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo.